Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
la Kikatoliki.
Ni fursa yako kufanya usajili katika dua maalum ambayo bila shaka itakwenda kufanya mambo makubwa. Hii dua ni muhimu sana kwenu nyinyi wanandoa ambao vurugu zimetawala. Jisajili katika dua hii. Lakini kadhalika kuna wale ambao katika ndoa zao, katika tendo la ndoa linakuwa gumu mno, halipatikani. Mwanamume anataka, lakini kile chombo chenyewe kinachoshughulika katika sala hii kinapoteza mwelekeo. Mke bila shaka yeye ndo hajihisi kabisa na wala hana haja na mume wake. Ni hatari, na hii ina uwezo wa kuhatarisha ndoa yenu. Jisajili katika dua yetu hii, ni muhimu sana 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 kabisa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana kazi zao nzuri kabisa, lakini riziki zao zinakuwa za tabu. Hata kama una kazi nzuri, kikiingia tu kipato mkononi mwako, kama mkono una moto mzee, yani kipato chote kinaungua. Yani ukipata tu mshahara hapo hapo yanazuka matatizo, ili mradi ile hela yote ishe na mipango uliyopanga inaishia katika mdomo tu. Na wale ambao wao wana CV nzuri sana, lakini CV zao wanaishia kutembea nazo tu. Walishaomba katika makampuni ya kila namna, hawana majibu sahihi. Walishakwenda katika idara zote, hawana majibu sahihi. Wakipeleka CV zao wakiomba kazi, wanaishia kuambiwa nenda, tutakupigia simu. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao wapo makazini, lakini wana miaka mingi katika maeneo waliopo, ambao walikuwa na haki ya kupandishwa vyeo, wamebaki pale pale. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akapandishwa cheo, yeye akabaki pale pale. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu mashakili haya biidhnillah. Utafanyaje? Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu haraka na wewe utekeleze, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana, na hisabu ya watu na wataka wamebakia wachache sana. Jambo la kwanza, tutahitaji kupata majina yako, tukuulize tatizo lako ni nini, utatuhadithia tatizo lako, kisha baada ya hapo tukakushauri sasa kwa tatizo hili inshallah kuna majambo kadha, kisha ukishatekeleza yale majambo tunaingiza jina lako katika utaratibu. Tuna dua zetu za ndani hizi ambazo tunakwenda nazo tunazisoma kila siku mpaka siku ile ya siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na wewe, tutakuwa jina lako ile tunaliwekea nia kutokana na matatizo yako namna yalivyo, mpaka ikifika ile tarehe 13 ndo tunafanya dua kubwa. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, nikualike twende sambamba na kubwa zaidi ni kwenda kuangazia kuna kipindi maalumu sana ambacho kinahusisha masuala ya tiba, lakini pia itakupa fursa adhimu kabisa ya kujua ni namna gani watu wamekuwa wakifungwa fungwa akili, kwa maana wasiende kufanya tiba, hasa kwa upande wa tasawufu, watu wa tasawufu kwamba wasifanyiwe tiba, sababu tiba hizo wakidai kuwa ndio ushirikina wenyewe. Lakini kwa bahati mbaya sasa unakuta hatao walimu zao wanaodai kwamba wao wamesoma sawasawa wanafanya tiba zile zile, kwa kuwa wao ni wavivu wa kusoma, lakini pia wavivu wa kufuatilia fani, wanahukumu tu kwamba huo ndio ushirikina wenyewe. Lakini bila kupepesa macho, tutakuwa angazia pia upande wa pili ambapo hawa mandugu zetu masalafi uchwara wamekuwa wakidai na kushambulia sana watu, lakini pia na kuwapumbaza watu ili waendelee kuwa mtaji, waendelee kuvuna hela. Na ukitaka kujua haya, twende sambamba tukatazame miongoni mwa matukio muhimu ambayo wewe yatakupa picha ya moja kwa moja ujue, je, kawaida ya hao masalafi uchwara huwa ni ipi ili waingize hela. Hapa hapa kwetu tunapata kujua yote haya. Kwanza utajua kunako suala hili la namna gani masalafi uchwara fanya mikakati ili na taratibu zao na kawaida yao ili wakudanganye danganye, lakini pia wakufunge akili yako ili waendelee kuvuna hela. Lakini pia utajua tiba kwa maana ya matibabu, ukiwa unaumwa haraka nenda katibiwe. Kitu cha ujanja utafia ndani, huku wenzako hao hao nyuma ya pazia wanakuja kutibiwa. Kwa hiyo njoo utibiwe ili upone.
Haraka.
Na haswa kijisi tu kwamba hali yako sio nzuri, basi haraka sana chukua hatua za maksudi kabisa kuja kupatiwa Tiba.
Sah.
Mimi muda nitapeleka salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, na kisha baada ya hapa moja kwa moja tutakwenda zetu tukatazame miongoni mwa mambo makubwa mawili, kawaida ya masalafi uchwara ikoje, lakini pia tiba namna gani ilivyo ni muhimu, na sio tiba ni muhimu, uone hizo tiba ambazo wao wenye masalafi uchwara wakizisema, na uone je, huo ushirikina kama wao wakidai kwamba ndio upo, basi kwao ndipo ulipozaliwa huo ushirikina wenyewe.
Ndio umejaa wenyewe. Sah.
Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hali gani Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, bila shaka niendelee kukusisitiza, baki na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka kufikia tamati, na kubwa zaidi ni kwenda kuangazia mambo makubwa mawili yako mbele yetu.
Sah.
Moja ni kutazama kawaida ya hawa masalafi uchwara ni ipi, lakini pia hatua ya pili, na hiyo kawaida yenyewe imekujaje na ina malengo gani?
Uchwara.
Malengo makubwa ni watu waingize hela.
Hela. Sah.
Hiyo kawaida yao utaijuaje? Twende sambamba ukaijue hiyo kawaida yenyewe ni kawaida ipi, kwa taratibu zipi.
Zipi? Sah.
Lakini pia bila kusahau tutakutazama miongoni mwa tiba ambazo ikiwa utakuwa na changamoto za aina yoyote kwa maana ya maradhi, haraka sana katibiwe. Tena sio kutibiwa tu, tibiwa sehemu sawa sana na sambamba na maradhi yanayokusumbua ili uweze kupona.
Sah. Sahih.
Maana kutibiwa, unaweza kutibiwa unaumwa sikio ukapewa dawa ya macho. Swala hilo wewe maana utakuwa umefeli pakubwa mno. Kwa hivyo ukijihisi kwamba salafi uchwara ameshakusomea rukia nyingi wanazodai wao, lakini hujapona, mzee njoo kwetu utibiwe na utapona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kheri zitapatikana.
Sah. Insha Allah zitapatikana.
Dr.
Sah.
Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, tunafahamu kwamba ulimwengu huu wa sasa umegubikwa na genge kubwa linalozaliwa kwa kasi siku baada ya siku, genge hili la usalafi uchwara.
Yalla. Naam. Ya siku. Sah. Uchwara.
Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wao wamekuwa wakijaribu kushambulia sana watu, lakini pia na kuendelea kuwafunga akili wafuasi wao ili waendelee kuvuna pesa wanazozivuna kutoka kwa wafuasi hao.
Wao. Sah.
Lakini pia wamefanya kuwa wanayo utaratibu ambao ni kawaida yao, yani kawaida katika genge hili la usalafi uchwara.
Sah. Uchwara
Watu wanatamani kufahamu kwanza hiyo kawaida yao ni ipi, na kisha baada ya hapo tutazame hao hao masalafi uchwara katika masuala mazima ya tiba, wao wanasemaje?
ni ipi? Sah. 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 Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwanza ni kushukuru sana kwa kuandaa kipindi hiki cha habari zenu tunazo, na sababu kubwa ya kipindi hiki ni kufanya tanbihi, kwa maana kuwazindua watu na kuwasanua wajue kabisa kwamba kilichomo katika huu usalafi uchwara ni tofauti na kile wanachoambiwa na ni tofauti na kile ambacho wanachopandikizwa.
Yallah, tunazo watu kiona
Kwa sababu siku zote unaweza ukaambiwa maneno au unaweza ukapandikizwa imani na itikadi fulani, lakini matendo yanakuja kudhihirisha uhalisia wako namna jinsi ulivyo.
Sahihi.
Ndio kuna usemi ambao unaosema lisanul hali afsahum min lisanil maqal, kwa maana siku zote lugha ya vitendo ni fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno.
Maneno
Yani mtu anaposema akasema mimi nipo katika manhaji iliyonyoka, alafu matendo yake ukiyatazama yanakuambia kwa njia iliyonyoka kuwa ndio hii, inakataana.
maana yake hapo shekhe, unanikumbusha kwamba upo msemo unaosema ngedere wakati wa maembe hali karanga.
Sah. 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 Sahihi kabisa.
Maana yake
Ukimwona katema bungo, basi jua msimu wa maembe umeifika katika hatari kabisa.
umefika hatari kubwa.
Sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kabla sijaingia katika tabu lao hili la 40 yauman fi Tanzania, hebu kwanza tumtazame kidogo huyu bwana anaitwa Shamsu Ad-Dini.
Ya Allah, Tanzania Huyu bwana
Huyu ni salafi uchwara. Alafu tuweze kufahamu ya kwamba zile njia zote za masalafi uchwara ndizo hizi wanazopita. Kwa hiyo lazima uamke ndugu yangu, kuwa makini kabisa na genge hili. Hili genge ni hatari mno. Ni hatari mno. Hebu msikilize huyu Shamsuddini namna gani anavyomsemea bwana mkubwa Al-Imamu Suyuti, kamwita murtaddi na kamwita kafir. Ndiyo masalafi uchwara namna walivyo. Haya, lakini kadhalika kamwita Abu Hanifa ni mubtadi'i, ni mzushi. Lakini kamwita Al-Imamu Nawawi na yeye pia ni mzushi. Sasa hapo jiulize wewe ndugu zangu, mbele ya hawa masalafi uchwara, ikiwa bila shaka Al-Imamu Suyuti ni kafir, lakini Abu Hanifa ni mzushi, manake hakuijua dini. Lakini kadhalika Imamu Nawawi naye ni mzushi, kwa maana hakuijua dini. Ni lini hawa masalafi uchwara watamuona mtu mwingine kajua dini? Ikiwa hawa wanamuona Abu Hanifa hajui dini, ndio maana kawa mzushi. Lakini Imamu Nawawi hajui dini, ndio maana kawa mzushi. Lakini kadhalika Imam Suyuti hajui dini na kawa kafiri kabisa. Unataraji hawa masalafi uchwara watamuona nani sasa ya kwamba huyo anajua dini na yupo katika misingi iliyo sawa sawa? Unataraji itatokea kitu cha namna hiyo?
Hakuna.
Msikilize huyo hapa Shamsuddin.
اللهم إني أشهد أنك تعلم أن عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي ليس بمسلم بل هو مرتد عن الإسلام. اللهم إني أشهدك أنك تعلم أن النعمان بن ثابت أبا حنيفة مبتدع. اللهم إني أشهدك أنك تعلم أن يحيى بن شرف النووي مبتدع، فإن كنت صادقا فيما أقول فانصرني على من عاداني وأظهر الحق على يدي، وإن كنت كاذبا فأهلكني مع نسائي هلاك موت بغير قتل، وأنزل علي لعنتك وعقوبتك.
Subhanallah, mmesikia wenyewe.
Hatari sana Sheikh.
Anasema Imam Suyuti ni kafiri, Abu Hanifa ni mzushi, Imamu Nawawi ni mzushi. Wazi wazi.
Hatari sana.
Na hivi hivi ndivyo masalafi uchwara wote duniani. Itikadi yao wanaitakidi hivi kwa wanawavyuoni. Hivyo hivyo. Lakini walipeana mikakati ya kuanza na haya mambo kwa kuwadogosha na kuwatukana na kuwaona watu hawapo katika dini, hawa mashehe wetu wadogo wadogo, kabla ya kwenda huko kwa hawa wakubwa. Kwa hiyo walianza kwanza kwa hawa mashehe zetu wadogo wadogo. Hivi wewe ndugu yangu unaamini kabisa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda kwamba hawa hawakujua dini, walikuwa wazushi? Unaamini kitu cha namna hiyo? Hivi wewe ndugu yangu unaamini Sheikh Ramia kwamba alikuwa ni mzushi na hakujua dini? Unaamini hivyo kweli? Hivi wewe ndugu yangu hapo ulivyo unaamini kabisa Sheikh Muhammad Ayub alikuwa mzushi na hakujua dini? Unaamini kabisa hivyo ndugu yangu? Subhanallah. Sasa wameaminishwa watu kwa utaratibu huo, sio bahati mbaya. Lengo lilikuwa ni kuanza kuwaaminisha watu kwamba hawa mashekhe wetu hawajui kitu, hawa mashekhe wetu ni wazushi, hawa mashekhe zetu ni washirikina, ili kuanza kutoa zile haiba zao. Na hapa sasa watakwenda wanapanda kidogo kidogo, siku baada ya siku.
siku baada ya
Ndio watu wengine wanasema al-Imamu wanavyoni wanawaita wamepinda, wengine wanawaita wanavyoni ya kwamba akida yake hatuchukui, akida yake huyu akida hatuchukui, tunachukua masomo mengi lakini akida hatuchukui.
Sasa kama
ukishasikia kwamba mwanachuoni anaambiwa akida yake ni chafu, hatuwezi kuichukua, maana yake hawa si wanaogopa tukisema kafiri moja kwa moja. Sasa akatokea huyu bwana Shamsuddin al-Haddadi ya huyu Salafi uchwara akasema tunaficha ficha haya mambo mpaka lini? Akaamua kusanua, akaweka wazi kabisa na kusema jamani, hawa wanavyoni ni makafiri, hawa ni wazushi. Ukisikia mzushi, maana yake kwa itikadi za masalafi uchwara ni mtu anayefanya mambo ambayo dini haiaridhii, Mwenyezi Mungu hayaridhii, na wanakuwa hao ni watu wa motoni kwa mujibu wao hawa masalafi uchwara. Hii ni hatari sana Sheikh.
Yani Sheikh, hapo ongelee msumari kwamba wakisema mtu ni mzushi, kwanza kabisa wanamuona ni mtu ambaye yani kapotea, hajui chochote kinachohusiana na dini.
naam, Sah.
Sasa ndo hawa wanasema Abu Hanifa ni mzushi, maana yake Abu Hanifa hajui dini.
Dini.
Subhanallah, yani kuna wakati ukisema maneno mpaka unaona mwili unasisimuka, lakini ndivyo alivyo.
Simka yani. Hatari sana.
Ukimwambia al-Imamu Razi, Imamu Razi ni wanachuoni aliyopinda, yani wanahofia tu, wanaogopa ile kusema kafiri, kwa sababu wanajua wakisema hivyo watu watashtuka haraka kwamba hawa wapo katika mpango kazi maalum.
Kapinda. Haraka.
Kwa hiyo sasa hata hivyo walimshtumu sana huyu Shamsuddin kwa kukurupuka kwanza kuyasema hayo, wakamwambia bwana, ushaharibu, utasababisha watu sasa watujue haraka kwamba tupo katika mpango mkakati.
Bwana, mbona muda mkakati,
Huku tulikuwa tunakwenda taratibu taratibu, tungefika tu huko, lakini wewe umeharakia kwenda huko. Ndio maana wametokea genge lingine linajifanya lina mradi, sio kwa maana wana mradi wanamuona Shamsuddin kakosea, sio kweli, bali wana mradi kwa kuonyesha kwamba huyu Shamsuddin huyu kaharibu mpango, kawahisha mpango kabla ya muda.
mpango kauwahisha, yani kauwahisha mpango kabla ya muda.
Kwa hiyo ndio anachokifanya. Yaani ukiona kwamba anatokea salafi, nimemwona mtu mmoja anaitwa Muzamil Fakiri, mtu mjinga wa Sudani huyo, salafi uchwara wa hovyo kabisa huyo, eti anamradi Shamsuddini mwenzake. Kumradi kule ni kwa nini? Eti sasa wanachuoni hawa tunawapa udhuru, wanachuoni hawa tuna lengo ni nini? Unaelewa? Maana yake Shamsuddini kafanya haraka kuanza kuwasanua watu, hivyo watu watajua kabisa kwamba hawa watu wapo katika mpango kazi.
Mkazi.
Kwa hiyo ilikuwa watu wanakwenda taratibu taratibu.
Taratibu taratibu
Ndio maana utaona wa masalafi uchwara, hakuna shekhe asiyokuwa katika genge lao akawa shekhe huyo anajua dini, haitokei.
anaijua. Hayupo.
Na hakuna shekhe asiyokuwa katika genge lao akawa salama asiradiwe, hakuna, haitokei. Kwa nini? Ndio alivyopangwa aende taratibu taratibu, wanawadhofu, wanawatia madoa madoa, wanawapa ushirikina, wanawapa makosa ya kila namna, taratibu taratibu wanakwenda wamepanda mpaka wamefika kwa kina Imamu Razi. Genge la Pongwe linaitakidi kabisa Imamu Razi amepinda, maana yake wanashindwa kabisa kusema tu kafiri, kwa sababu wakisema kafiri watu watashtuka haraka.
Kapinda. Kwa wana vipi tena?
Vipi tena, imekuwaje hapa?
Imekuwaje?
Kwa hiyo inabidi wafanye tafsida iwa anapoza maneno, lakini lengo lao haswa ni kuwakataa hawa wanaovioni.
Kwa inabidi yani nasema anapoza tu yani
Hii ni hatari sana, hatari sana. Sasa Shamsuddin kaja akawaumbua kweupe kabisa, kawaweka uchi kabisa hadharani. Kwa hiyo watu wameshawafahamu kwamba hawa masalafi uchwara ni watu ambao wapo kwa mpango mkakati kwa lengo la kuharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika wana vyama vyao na kampuni zao maalum kabisa, hizo ndo zinatakiwa zisogezwe mbele.
bana zao.
Sasa kama Abu Hanifa hakujua dini, shekhe nani anajua dini tena?
Yani Sheikh ni hatari sana.
Imam Suyuti sio Muislamu, ni kafiri. Sasa nani atabaki kuwa Muislamu tena? Yaani wewe uliozaliwa jana na juzi, Kasim Mafuta awe ni mtu ambaye ana maarifa ya kujua Abu Hanifa hajui kitu, yeye ndo anayejua.
Yeye anajua.
Abu Hanifa ni mzushi, yeye ndo yupo katika sunna.
Na mnawa
Kwanza haya mambo ya kuwagawa watu, wale ni watu wa sunna, wale ni watu wa faradhi, wale si ni watu wa bid'a, wale si watu wapotevu. Wewe mmetoa wapi haya maneno? Kuwagawa watu kwamba wale ni watu wa kadha, wale watu wa kadha. Wapi Mtume alifanya maneno ya namna hiyo?
hatari sana.
Hii ni hatari. Kwa hiyo tumeona hii klipu ya sah.
Yani alichokifanya Shamsuddini, yani alichokifanya ni kwamba kama mmeshindwa kukaa nayo nyinyi, mimi nakaa nayo ni nani?
Tayib. Sahihi.
Ni ya mwage tu.
Sahihi kabisa. Sahihi. Kamwaga hadharani. Kwa hiyo jamani, mimi naomba nikufahamisheni, huu mliouona kwa Shamsuddin ndio usalafi uchwara.
Hatari sana hii. Uchwara.
Masalafi wote duniani itikadi zao ni hizi za huyu Shamsuddin, bali wana kitu kinachoitwa takia. Takia maana yake wanakusemea mdomoni yale ambayo ndani ya mioyo yao ni mengine, yanayotamkwa katika midomo yao. Tunamkubali Imam Suyuti, alafu ndani ya nafsi yake wanajua kabisa Imam Suyuti hawamkubali. Ndio maana wanatafuta ujanja. Ikifika sehemu wakiona katika zile tabaruku, labda anaeleza masuala ya tabaruku inafaa na nini, hii akida tutaki, hii akida chafu, akida chafu.
Pinda. Atuchukue. Sasa
Kama akida ni chafu, yeye anabakiaje kuwa msafi?
salama, haiwezekani.
Hujiulizi ndugu yangu?
Shtuka.
Kama akida ya Imamu Suyuti sio nzuri, ni chafu, yeye anakuwaje msafi?
Mchafu.
Hauoni kama unadanganywa? Yani unaambiwa kwamba huyu ni kafiri kwa mtindo fulani hivi. Amka ndugu yangu, hawa watu ni hatari sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Hatari kubwa.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nataka nionyeshe kidogo hapa katika kawaida yao hawa masalafi uchwara.
Ya Allah. Kawaida yao uchwara.
Hiki ni kitabu chao.
Sikuandika mimi wala hakuandika Sheikh Hussein bin Diwan wala hawakuandika watu wa tasawufu kitabu hiki.
Na wala hatukukaa nao wakati uandishi ukifanyika.
Aiwa, sahihi, hatukukaa nao na wala hata hatukuwashauri cha kuandika.
Andikeni.
Wameandika delegation imekuja kwa Kasim Mafuta kutoka Damaji, ndio baada ya masiku 40 waliporudi kwao wakaandika haya ambayo sisi tunakusomea hapa.
Futa
Yasikilize vizuri, mimi nitakwenda hapa, ana dawa nyingi, wana mihadhara mingi walioifanya hapa Tanzania.
walioifanya
Mimi nitakwenda katika muhadhara waliofanya Arusha. Jamani, ovyo hawa. Sikiliza ukurasa namba 53 katika kitabu 40 yauman fi Tanzania.
fi Tanzania.
Ad-da'watu fi Arusha. Dawa walioifanya wapi? Arusha.
Arusha,
Hiyo ilikuwa fi yaumi al-ithnaini at-tasi'i min Sha'ban. Anasema ilikuwa ni siku ya Jumatatu, yani mwezi 9 katika mwezi wa Shaaban.
Shaaban,
Sikiliza vizuri hapa, kawaida yao ni nini? Anasema kharajna min Moshi muttajihina ila Arusha. Tulitoka Moshi tunaelekea wapi?
Moshi,
Arusha. Wakana mururuna ala qaryatin tusamma Mererani. Tukapita katika kijiji kinachoitwa Mererani.
Mererani,
Delegation hiyo ina ripoti kile ambacho imekiona katika kukagua miradi yao ya usalafi Uchwara na kile ambacho ilichokutana nacho katika kukagua miradi ya usalafi Uchwara katika hali za namna hiyo.
inazunguka miradi Uchwara, masupervisor
Masupervisor hawa. Anasema wakanat muhadharatan li Sheikh Abdul Hamid, wakanat muhadharatu li Sheikh Abdul Hamid, na ulikuwa muhadhara anauendesha nani? Sheikh Abdul Hamid katika delegation hiyo. Kabla al-asri, ilikuwa ni kabla ya sala ya al-asri, wa baadahu, na baada ya sala ya al-asri. Wapi? Fi masjidin yuqalu lahu masjidu dari salafiyati salihi. Anasema huo muhadhara ulikuwa unafanywa katika msikiti ambao unaoitwa Daru Salafiyatu Salih, yani Daru Salafiyatu Salih. Wa huwa fi makanin baidin, nao huo msikiti upo sehemu ya mbali kidogo, lakini mabini min khashabin, umejengwa huo msikiti kutokana na nini? Na miti. Lianna, kwa nini huo msikiti umejengwa na miti na wao wakaenda huko katika msikiti uliojengwa na miti? Kwa sababu ifuatayo, wanatoa sababu wao wenyewe, wanasema lianna ansara sunna, kwa sababu wakina Barahiani masalafi Uchwara wenzao wanaoitwa Ansaru Sunna, yani Barahiani na genge lake, walifanya nini?
Wenyewe wenzao genge lake
Taradu ikhwanana asalafiyin, waliwafukuzia mbali ndugu zetu masalafi Uchwara.
masalafi Uchwara
Wanatoa sababu ya kufanya kwenye msikiti wa miti.
maki walifukuzwa
Sababu ya kufanya wao muhadhara wao kwenye msikiti wa miti, Barahiani aliwaambia marufuku kuingia hapa, marufuku masupervisor nyinyi kuingia hapa.
msikanyage hapa
Nataka kuja kukagua kagua hapa, mkague nini nyinyi? Marufuku. Barahiani huyo, piga marufuku, kuna kuingia hapa, asikanyage mtu hapa.
Sikanyage
Barahiani huyo hatari sana Min masjidi, aliwatimua katika msikiti wao almabini min alhadidi, uliojengwa kwa chuma, wal esmenti, uliojengwa na simenti.
simenti kwa hiyo kwa kafukuziwa
Fukuziwa mbali, kuna kukanyaga hapa, silete kabisa habari zenu hapa.
habari zenu
Barahiani huyo, kitabu 40 yauman fi Tanzania, hatukuandika sisi.
Bayamba fi Tanzania
Sasa likija jitu hapa linaanza kuleta kejeli kejeli zake, leta kejeli kwenye kitabu chenu wenyewe, ndio kinaeleza habari hizo. Barahiani kawatimulia mbali, msilete usupervisor wenu hapa.
Silete bado supervisor wenu hapa
Wakadhalik, sikiliza sasa, wakadhalika yafalun. Muadhi anaripoti habari, anasema na hivi hivi ndivyo mambo ambavyo huwa wanavyofanya masalafi Uchwara. Angalia hatari hiyo. Kumbe kule kupasuka pasuka, kutimuana timuana, kuvurugana vurugana ndiyo kawaida yao wanayofanya masalafi Uchwara.
ni kawaida yao.
Kwani tumeandika sisi hichi kitabu?
Hapana,
Wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wanavyofanya nyakati zote.
fanya zote
Kwa nini sisi? Kawaida yao kupasuana pasuana, kuvurugana vurugana. Na humu Abu Muadhi anasema katika kitabu hiki hiki, anasema ukiona wanapasuka pasuka na kuvurugana vurugana ni kwa sababu ya hela na tamaa za kidunia.
Mambo mawili, hela na matamaa za kidunia.
Sino wenyewe wameandika maneno, kwani ni ya kwetu sisi?
Ni hela.
Kwa hiyo ukiona tu wamepasuana pasuana, kama hapa anasema Barahiani akawatimulia mbali, ni kwa sababu gani?
Leta habari zenyu
Maslahi ya hela pamoja na tamaa za kidunia.
tamaa za kidunia.
Khalas, habari imekwisha katika hali za namna hiyo. Wakadhalika yafalun, hivi hivi ndio kawaida yao wanaofanya. Sio wameandika wenyewe vitabu hivi Sheikh, tumeandika sisi hii kitabu si hiki hapa, 40 yauman fi Tanzania, ukurasa namba 53. Nenda kakisome uone kama tunaongopa. Aya, baada ya hapo, walakinna albarakata min Allahi. Aya, anasema lakini baraka zinatoka kwa Mungu. Anajipoza sasa hapo. Washatimuliwa kule, sasa anatafuta namna ya kujifariji kwamba baraka zinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Toka Mwenyezi Mungu.
Sikiliza, fa fi dhalika almakani albaidi, na katika sehemu hiyo ya mbali, kwa maana kwenye msikiti wa miti, wajadna ikhwanana yadrusuna almabadi almufidata li sheikhina Yahya, tuliwakuta ndugu zetu wanasoma kitabu kinachoitwa Mabadi Almufida li Sheikhina Yahya, cha shekhe wetu Yahya Alhajuri huyo sasa.
Yahya.
Aya, hafidhahu Allahu taala, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Wa min ajibi amri ansari sunna, na katika maajabu ya kina Barahiani masalafi uchwara hawa. Sikiliza, fi dhalika almakani wa min ajibi amri ansari sunna, na katika maajabu ya mambo ya hao maansari sunna, fi dhalika almakani, katika sehemu hiyo, anna Barahiana kad hadharahum, Barahiani na hapa hakuacha, akawapa tahadhari, sawa, min alhudhuri, msiende hapa.
Kabia nyinyi.
Pia Arusha Barahiani hakukaa nyuma, akawaambia nyinyi msiende pale kwa hawa jamaa hawa, wapo kazini wanawapigieni hela, nyinyi ndio mitaji yao na pesa inaingia kwa kupitia nyinyi.
Barahiani kimya, nyinyi msiende, wapo kazini hao, hela. Nyinyi
Barahiani huyo, maneno yameandikwa na Abu Muadhi, delegation iliyokuja kwa Kasim Mafuta ina ripoti sasa, yani yale ambayo iliyoyaona katika magenge yao.
kasi mafuta
Wapo baadhi ya watu katika magenge hawakufanya vizuri, Sasa ndio wanatoa sasa maelezo.
vizuri. Bara usiende huko
Barahiani naye akasema sasa hapa tunaharibiana tu, nyie si mnaniharibia mimi na mimi nakuharibieni, potelea mbali.
kimwaga mboga
Haya, na yeye sasa akasema haya, wa min ajibi amri ansari sunna, na katika maajabu ya hawa ansari sunna, maana yake masalafi uchwara, fi dhalika almakani, katika sehemu ile ya mbali yenye msikiti wenye miti.
mwenye miti
Anasema anna Barahiana, ya kwamba huyu Barahiani kad hadharahum, aliwapa tahadhari, minal hudhuri, msiende. Kawaambia watu jamani, chukueni tahadhari, msiende kwa wale jamaa wale, ile delegation iliyokuja kutoka Damaji, msiende.
usiende au sio?
Aya, sikiliza maajabu. Faqad kharajtu minal masjidi. Muadhi sasa anasema nilitoka msikitini. Angalia watu walivyokuwa wasanii hawa. Anasema alitoka wapi?
Msikiti
Minal masjidi, msikitini. Athna almuhadharati, katikati ya muhadhara unaendelea, ye Abu Muadhi akatoka msikitini.
akatoka
Yaani ukitaka kujua, yani shekhe, ukisoma ilmu ya psychology haupati tabu kujua uongo wa hawa jamaa katika hali zao. Akatoka wapi?
msikitini.
Msikitini. Wa idha bihim jalisuna fi makanin qaribin min masjidihim, anasema ghafla nikaona wamekaa sehemu ya karibu na msikiti wao. Watu wamekaa pale karibu na msikiti wao. Yasmauna almuhadhara, wanasikiliza ule muhadhara unaofanyika kule katika msikiti wa miti. Wao wapo katika msikiti wa simenti na vyuma, lakini wamekaa karibu na msikiti wao, na lengo la kukaa kwao ni kusikiliza muhadhara unaotoka katika msikiti wa miti.
Wa miti.
Angalia watu walivyo, wakati mwanzo hapo wanatuambia viko sehemu ya mbali kabisa.
Mbali.
Alafu huyu katoka katika umbali huo bado kaona watu wamekaa pembeni ya msikiti wao. Shehe, ni hatari sana hawa watu hawa.
Wala
Yaani ukiwa muongo usiwe msahaulifu.
saulifu.
Unajua ukisoma zile mbinu sita za masala ya kisaikolojia katika sala la kutaka kujua ukweli wa mtu, mojawapo huwa ni hii. Yaani kumwacha aeleze, anaeleza, kisha baada ya kueleza, ndani ya maelezo yake kuna pointi unazipata, unaona kuna kujichanganya changanya katika hali za namna hii.
Mchanganya.
Msikiti uko mbali, alafu katoka katikati ya muhadhara unaendelea, alafu kaona watu wamekaa pembeni ya msikiti wao, na kukaa kwao ni kwa sababu gani? Wanasikiliza muhadhara wa msikiti wa miti ulio mbali na msikiti wao.
Hatari sana.
Hatari sana shekhe. Hawa masalafi uchwara jamani, ni hatari. Haya, baada ya hapo tena bimikbari as-sauti, tena wanasikiza kwa mikbari as-sauti, kwa spika ambazo wanaozisikia. Ehe. Haya, baada ya hapo kulitokea nini? Waqad arsalu risalata abra aljawali ila ikhwanina fil masjidi. Wale watu waliokaa kule katika ule msikiti, wamekaa karibu na msikiti wao, wanasikiliza muhadhara unaotoka katika msikiti wa mti. Huyu bwana akatoka akawaona watu, alafu anasema waqad arsalu, walituma sasa hao watu wale waliokaa nje ya nini, wakatuma nini?
Na msikiti wao.
Risalatan, meseji. Tena meseji yenye abra aljawal, kupitia simu ya mkononi. Ila ikhwanina fil masjidi, katika ndugu zetu walio msikitini. Walituma wanasemaje? Yaqulun, meseji hiyo lahum ilikuwa inawaambia hivi: alana arafna annakum mubtadi'a. Sasa hii tushajua nyinyi wazushi wakubwa nyinyi, watu wa bid'a nyinyi. Barahiani sasa huyo na lile genge lake wanatuma meseji kwa mtu aliyotoka katikati ya muhadhara, akaona watu wamekaa nje ya msikiti wao wakisikiliza ule muhadhara, wakati huo huo meseji ikatumwa.
Anawapuliza. Anawapuliza.
Baada ya kutumwa meseji inawaambia hivi: alana, hivi sasa, arafna, tushajua, annakum, kwamba nyinyi mubtadi'atun, wazushi wakubwa nyinyi. Salafi uchwara aliyo ndani ya msikiti wa miti anamwambia salafi uchwara wa msikiti wa simenti ya na chuma, nyinyi ni wazushi.
Na chuma.
Na salafi uchwara wa msikiti wa chuma anamwambia salafi uchwara aliyo katika msikiti wa miti, nyinyi ni wazushi.
Chuma. Ni wazushi.
Angalia hatari sasa ya hawa watu. Na wakati huo Abu Muadhi anasema ukiona watu wanapasuka pasuka ni kwa sababu mbili tu.
Vitu.
Sababu ya kwanza hela, na sababu ya pili tamaa za kidunia.
Tamaa.
Haya mambo hayapo hapa katika genge lao.
Yapo mengi tu.
Kwa hiyo hawa wapo kwenye hela na tamaa za kidunia, wahuni wakubwa hawa. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Kitabu chao hiki hapa jamani, hatuongezi hata neno moja. Tunasoma kitabu chao ukurasa 53, 40 yauman fi Tanzania, masiku 40 ndani ya nchi ya Tanzania.
Fi Tanzania.
Si wameandika wenyewe. Sasa sisi tunakuzindueni jamani, amkeni. Hawa watu ni hatari sana. Ehe. Haya, wanaambia alana arafna annakum mubtadi'atun. Sasa hivi tuishatambua kwamba nyinyi ni wazushi. Wataakadina, na tumebaini kiundani kabisa, min dhalika, kutokana na hayo, hina staqbaltum sufia, wakati mlipowapokea masufi. Ao hiyo delegation iliyotoka Damaji, masufi hao. Maana jamaa kwa uongo ni hatari sana. Yani kila baya wao wanawatupia masufi. Wakaona wakisema hiyo lugha, maana masufi ndio watu wanawatukana kila kukicha. Masufi watu waabudia makaburi, masufi washirikina, masufi kadha, wazushi, masufi kadha, ndio kila kukicha, ndio maneno yao hayo. Haya, sikiliza sasa, wakawa wanaambia mmewapokea masufi hao kutoka Damaji. Naona hatari hiyo. Haya, wa adhantum lahum bil muhadhara, cha hatari zaidi mkawapana nafasi wafanye muhadhara hapo katika msikiti wenu wa miti. Ehe, fi masjidikum, katika msikiti wenu. Yanuna nahnu, anatoa tafsiri sasa hapa hiyo jumlatul mu'tarida. Anasema yanuna nahnu, wanamaanisha sisi tuliokuwa ndani ya msikiti, delegation ya Abu Muadhi na watu wake waliotoka Damaji, ndio wanamaanisha.
Msikiti ya Damani.
Kwa hiyo Barahiani anajua ile delegation iliyotoka Damaji ni nini? Ni watu wapo kazini kwa ajili ya hela na ni masufi. Wasikize wenyewe sasa walivyojitetea hapo baada ya kuambiwa masufi nyinyi. Ehe, kulitokea nini? Sasa sikiliza maneno yao, wakasema hivi. Ehe, subhanak. Watu walivyo na hatari. Watu walivyo na hatari, wana tabia hii. Ana uwezo wa kutukana wewe afu anajifanya anakupa mawaidha. Muogope Mungu. Unajua wewe ipo siku utakufa. Unajua wewe ipo siku, muogope Mungu. Yaani anakutukana, anakudhalilisha alafu anakuambia muogope Mungu, muogope Mungu. Ipo siku wewe, ipo, muogope Mungu. Ndio walivyo. Sasa anaanza na neno subhanaka hadha buhtanun adhim. Umetakasika Mwenyezi Mungu. Wallahi huu aliosema Barahiani ni uongo mkubwa sana. Unaona? Barahiani anasema walio katika msikiti wa miti na delegation yao hao Ni masufi na ni wazushi.
Ni masufi.
Hawa sasa wanasema Barahiani muongo sana. Hii ndio hiyo mnaita manhaji ile iliyonyooka. Manhaji iliyonyooka kwa Barahiani inatuhumu delegation hii ni masufi na ni wazushi. Hawa ambao wanatuhumiwa usufi na uzushi wanasema Barahiani ni muongo sana. Hii ndio mnatuambia manhaji iliyonyooka. Jamani, amkeni, hawa ni wahuni. Wapo kazini kwa ajili ya hela na tamaa za kidunia. Ndio maana kila mmoja anamtuhumu mwenzake. Ehe. Fa wallahi, anaapa kama kawaida yao, laqad kunna natakallamu an mukhalafati sufia, tulikuwa tunazungumza mikhalafati mingi ya masufi, rubama fi masajidihim, hata katika misikiti yao tulikuwa tunazungumza minal maulidi, sawa, kutokana na mambo ya maulidi tuliyazungumza sana, waduai, na mambo ya dua, ghairi llah, kumwomba asokuwa Mwenyezi Mungu. Kwanza hapa hawa wallahi ni waongo. Hakuna sufi hata mmoja anamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hakuna.
Afu anafanya dua.
Alafu wanafanya dawa. Dawa gani ya uongo?
Hatari sana hawa.
Kuna sufi gani anamwabudia asiyokuwa Allah? Yupo?
Hayupo.
Si wao tu ndio wanawapandikiza hizo fikra, wanawajaza fikra hizo wapuuzi wao, wanazichukua zile fikra wanazitengeneza, wanazivisha ushirikina, alafu wanawapandikizia watu wa tasawufu, alafu wao wenyewe wanaanza kuhangaika kutoa hukumu, yani ile kile kinyago alichokichonga wenyewe na kuwapandikizia watu wa tasawufu. Hakuna hata mtu wa tasawufu hata mmoja anayeabudia asikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayupo, hajazaliwa na hatotokea. Haya tena wadhabhi li ghairi llah, na wanaochinja yani wanachinja kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sufi gani ulimuona anachinja kile anachokichinja ni kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yupi? Jamaa ni waongo sana. Ehe, tena lakini anasema wataadhimi alquburi, na kuyaadhimisha makaburi, watabaruki biha, na kuomba baraka katika yale makaburi. Sasa kuyaadhimisha makaburi, kuomba baraka kaburi ndio ushirikina. Yaani hao wanapandikizwa mambo ambayo hata katika taratibu za kisheria haziendi hivyo jinsi walivyo.
Ni hatari.
Ukiadhimisha kaburi mshirikina, ukitabaruku kupitia kaburi mshirikina.
Yani Wameshawaona kwamba hataki wapandikiza vinaingia.
Unajua shida iko hivi, al-akhi, hawa wa masalafi uchwara hawa ni kama jinsi ambavyo walivyo Wakristo. Wakristo wako hivi, wanawapandikiza waumini wao, wanawaambia kila Muislamu, yani mtu akiwa Muislamu tu anakuwa na majini, anafuga majini. Muislamu yoyote yule ambaye huyu ni Muislamu anao majini. Wanawapandikiza waumini wao na wanaamini hivyo.
Sahihi.
Lakini pili, wanawapandikiza waumini wao ya kwamba unaona Muislamu akifa wanamkamua, alafu akishamkamua kile kinachotoka kwa huyu Muislamu ndio kinatengenezewa chakula, watu wanakula pale msibani. Si ndio wanawaaminisha waumini wao? Wakisha waaminisha waumini wao, na waumini wao wanaamini, wanamezeshwa yale, wanameza hayo.
Na kwa sababu hawaoni,
Na kwa sababu hawajui maskini, na wao wanachukua vile yalivyo, wanaamini hivi.
hawajui
Ndivyo jinsi wanavyoaminishwa hawa wafuasi wa hawa masalafi uchwara, kwamba watu wa tasawufu wanaabudia makaburi, watu wa tasawufu wanatabaraka katika makaburi, watu tena tabaruki yenyewe wanaitengenezea makosa ambayo haina hata makosa. Kwa kuwa hawa watu wa masalafi uchwara akili zao zimefungwa, hawahoji, hawaulizi.
Matokeo yake sasa na wao wanafanya kwa kama Wakristo wanakuwa na mapokeo, wanapokea tu wanachoambiwa, hawatafakari, hawaulizi. Badala ya kwenda kwa watu watasawufu wenyewe hawawaulizi. Ndio maana yupo shekhe wangu mmoja, yeye ni Wahabi lakini kaacha akili yake huru, anaitwa Sheikh Yusuf Abdi. Mimi nampenda sana yule jamaa sana sana. Alishasema, aliwahi kusema katika klipu yake moja, nayo mimi aliwahi kusema akasema, jamani, hata wale ndugu zetu wanaokwenda kule makaburini, mimi siamini kama wanakwenda kuwaabudia wale walio makaburini. Na akasema siamini kwa sababu nilishakaa nao mimi nikawauliza kwa nini mnafanya hivi. Majibu alionipa nilikinahi, alinitosha. Hawaabudii makaburi kabisa kabisa. Sikasema maneno haya. Sasa kuna majitu haya yameshafungua akili. Hata likiambiwa bana sisi hatuabudii makaburi pale, tunakwenda kwa sababu moja mbili tatu. Yeye hataki sababu ambazo wewe unamwambia. Yeye ana ya kwake yako kichwani mwake, ndio anayahukumia hayo aliyoweka yeye ndani ya kichwa chake. Watu wana shida sana hawa.
Sasa shekhe, katika hili jambo namna ilivyo ni kwamba ni sawa na mtu anaandaliwa kwenye zile stage za biashara, anapewa hatua tano, 5 steps katika biashara.
Tayib. Sah. 5 steps zile. Sah. Tayib.
Manake ili afanikiwe lazima apite kwenye zile njia tu ili akuconvince.
5 sahih. Tayib. Sahih.
Manake akipita nje ya pale au umechoropoka
Aywa. Kwa lazima apite katika zile njia 5.
zile njia tano. Kosa wameshajua, wameshavisha zile njia, kwa hata waone kitu sawa sawa, kwa sababu njia imekwisha waingia vizuri.
Sah. Naam. Sah.
Haiwezekani, watabaki pale pale utaratibu ule ule.
Watabaki vile vile. Sasa haiwezi kuwa nani manhaji sawa sawa kwa utaratibu huo.
Ni uhuni tu.
Ni uhuni kabisa.
Ni uhuni tu.
Wenye jambo letu tunakwambia hicho unachotufikiria hatuko hivi.
Saki.
Sisi cha kwetu kiko 1 2 3, unasema hapana, ni hivi hivi tu. We ni nani sasa utupangie sisi, yani utuwekee ushirikina wa kwako mwenyewe kichwani mwako utupandikizie sisi, alafu uanze kuhukumu ushirikina wako kutuhukumia sisi? Uliona wapi?
Ni hatari sana. Ni hatari Sheikh.
Hatari. Bal rubama hadharna min asufiyati bitasrihi, tena wanasema huenda sisi tuliwatahadharisha masufi kwa uwazi tu, walakinna alhawa yu'mi wa yusim. Anasema sa lakini matamanio huwa yanamfanya mtu kuwa kipofu haoni, na yanamfanya mtu kuwa kiziwi hasikii. Ni kweli. Sasa wenye maneno yao watu wa tasawufu wanakuambia wewe unakuja kuwatafsiria tofauti na jinsi walivyotaka wao. Wanakuambia hapana, sikujitia upofu,
Makusudi.
haiko hivi unavyotafsiri wewe. Wewe unang'ang'ania hiyo tafsiri yako kwako wewe. Sikujitia upofu usiokuwa na sababu na kujitia ukiziwi usiokuwa na sababu. Wenyewe wenye maneno yao wanakuambia tunayakusudia 1 2 3. Wewe unasema hapana, sio hivyo, angalia hii sentence. Angalia, wewe unaweza kuijua hiyo sentence kuliko si wenyewe wenye maneno yetu.
Haiwezekani.
Jamaa wako namna gani hawa? Kwa hiyo hii ni kawaida yao kupasuana pasuana, kuvurugana vurugana kwa mujibu wa tabu lao hili 40 yauman fi Tanzania.
Sababu ya hela fi Tanzania.
Limesema hivyo ukurasa namba 53, kasome mwenyewe alafu uje useme kwamba haya tunayosema hayapo katika hali za namna hiyo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, namaliza haraka haraka sasa.
Ya Allah.
Nataka nikupe matibabu ndugu yangu, namna ya kufanya iwapo kama utapatwa na mashaka ya aina mbalimbali. Na nasoma kitabu chao hiki Aljawahiru Allammaa fi ilaji almasi wasar'i walaini wattairati fi alwaqti wassaa, kimeandikwa na taalifu Fadilatu Sheikh Ahmad ibn Abd al-Maliki Az-Zaghabi, mwamba huyu kaandika hiki kitabu. Na kwenda ukurasa wa 208. Lilhuma. Sikiliza sasa, kwa mtu ambaye ana maradhi ya homa, homa yenyewe almuthallatha. Homa muthallatha ni ile ambaye kila baada ya masiku matatu inarudi, homa inakuwa kali. Huyu afanywe nini? Sikiliza washirikina hawa sasa wakiwahabi.
Akiwahabi
Kama utamwita Yusuf Diwani kwa kufanya tiba hizi ni mshirikina, anza na shekhe wako huyu nayemtaja hapa. Huyu mwamba anasema qala Ibnul Qayyim, amesema Ibnu Al-Qayyim. Ibnul Qayyim ni mwanafunzi wa Ibnu Taimia, tena ndo mwanafunzi mtiifu.
Taimia
Anasema kitabun akhara, huko mwanzo alishaanza, ndio maana anasema kuandika, yani maandishi mengine, manake yapo mengine yalotangulia.
yaliyotangulia
Mimi naenda haraka tu. Maandishi mengine lilhumma almuthallathi, Yani kwa homa ile almuthallath ambayo inajirejea rejea baada ya masiku matatu. Ehe, unafanyaje? Sikiliza vizuri. Anasema yuktabu ala au yaktubu ala thalathin waraqatin litafin, bila shaka utaandika lutafin, sawa, kwa maana utaandika katika karatasi tatu, lakini ziwe karatasi laini sana, yani kama vile uchukue tishu vile, alafu andika katika ile tishu laini kabisa. Uandikeje? Sikiliza maneno ya kuandika. Andika hivi: bismillahi firtu, sijui Qurani gani, lakini ndio tunaambiwa tufanyaje?
Tuandike.
Anayesema tuandike nani? Ibnul Qayyim, ambaye ni mwanafunzi wa nani?
Ibn Taymiyyah, Uchwara.
Ambaye ni salafi. Haya, hapa angesema Yusuf Diwani, ungesikia ile Qurani gani ile, mshirikina, mshirikina, mshirikina.
Mshirikina.
Jamani, muwe na insafu nyinyi. Haya, anasema bismillahi firtu, hiyo umeandika ya kwanza. Kisha bismillahi murtu, kisha bismillahi qultu. Haya maneno anasema Ibnul Qayyim, anasema andika katika karatasi laini sana. Wa yaakhudhu kulla yaumi waraqa, anasema kila siku huyu mtu inatakiwa awe anachukua karatasi moja.
Moja,
Sasa umeandika karatasi tatu.
tatu.
Wayajaluha fi fammihi, alafu anaweka mdomoni mwake. Wayabtaliuha bimain, alafu anameza kwa maji kama anavyomeza kidonge.
Kidonge.
Ndio inatakiwa afanye katika hali za namna hiyo. Huu ni Ibnul Qayyim al-Jawziyya, ujue. Akiandika Yusufu Diwani, sawa, katika yai, sawa, yani maana yake ikachukuliwa yai likachemshwa.
Maneno yasiyojulikana.
Baada ya kuchemshwa lile yai likamenywa vizuri.
Andiko.
Baada ya kumenywa, alafu katika ile nyama yake yakaandikwa maneno mfano wa haya. Hapo Yusuf Diwani anaitwa nani?
Mshirikina.
Huyu Ibnul Qayyim hapa haitwi nani?
Ye safi.
Ye ni mtu safi.
Safi.
Tendo lile lile akifanya Yusuf Diwani anaitwa, tendo ile hilo akifanya Salafi Uchwara ndio manhaji na ndio njia iliyonyooka.
Mshirikina.
Jamani, hamshtuki kama watu hapo kwenye tenda maalum? Amkeni. Na ninaamini kuna watu sasa wanaacha akili zao huru. Shekhe, ndugu yangu, kama unaumwa, una matatizo ya aina yote, usisite kujitibu. Njoo kwetu tutakusaidia inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Masalafi Uchwara hawajui chochote katika masala ya tiba. Hawajui chochote.
Chochote.
Wana hukumu hukumu tu mambo ambayo hawajui, sheria hawajui, basi ni mradi vurugu vurugu tu. Haya, huyu anasema watu andika katika karatasi ngapi?
Tatu.
Na zote kila karatasi moja tumeze, kila moja inamezwa
Siku moja.
tena na maji kama unavyomeza nini.
Kidonge.
Sasa ameandikwa katika yai lililopikwa, kisha mtu akatafuna lile yai akala, kosa liko wapi?
Hakuna kosa.
Ila anaitwa nani?
Mshirikina.
Hawa wanajielewa kweli wa masalafi Uchwara. Jamani, fanyeni tiba. Mashekhe wao hawa wanasema maneno ya namna hii. Huyu ni Ibnul Qayyim. Ehe, kama hiyo haitoshi, msikilize tena Ibnul Qayyim anasema liwaji'i dharsi, kwa mtu mwenye maumivu ya nini?
Ya jino.
Ya jino au gego, jino pana linauma, kung'oa ng'oa meno hapana. Ibnul Qayyim anatoa somo la namna gani ya kutibu jino.
Kodi.
Using'oe bwana. Angalieni ushirikina wake sasa hapa anaofanya. Qala al-allamatu Ibnul Qayyim rahimahullah, amesema Ibnul Qayyim anasema kitabun lilwaji'i liwaji'i dharsi, anasema kuandika kutokana na maumivu ya jino. Yaktubu ala alkhaddi, yani mtu inatakiwa aandike katika khaddi, katika shavu lake. Alladhi yali alwaj'a, shavu ambalo bila shaka lina maumivu.
Maumivu.
Ibnul Qayyim huyo anasema bana, ukiwa na maumivu kinachotakiwa wewe kufanya, andika katika upande wa lile shavu lenye jino linalouma.
Lenye maumivu.
Andika, uandike nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absar waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idatan qalilan ma tashkurun.
Qul huwa alladhi anshaakum waja'ala lakumus sam'a wal absara waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Haya ndo maneno ambayo inatakiwa wewe kuyaandika, au ndio aya ambayo inatakiwa wewe kuyaandika wapi? Katika shavu lako, upande ule wa jino ambalo linalouma. Angalia sasa, huyu mtu anatufundisha tuandike Qur'ani katika mwili wa mtu, sio mshirikina. Ila leo akikutwa Yusuf Diwani anamwandika mtu Qur'ani katika paji lake la uso, ni tatizo. Shiriki, shiriki, shiriki. Yaani sasa hivi Qur'ani ndio ushirikina wenyewe. Majuzi tulifanya darsa, nikaona kuna jitu limekuja kucomment pale. Limekuja kucomment linasema, nyinyi ambao mnasomewa dua na Yusuf Diwani, angalieni huyo Yusuf Diwani. Hiyo sio dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu, bali ana connectini na majini. Yaani Qur'ani sasa hivi ndio majini wenyewe. Sasa wana tofauti na Wakristo hawa. Si ndio Wakristo wanasemaga hivyo hivyo. Wakiona Qur'ani kichaa kinawapanda wanajua majini. Hawa jamaa wana shida sana. Haya, sasa huyu mwamba anasema ni shekhe wenu, na mimi nanukuu maneno ya mashekhe wenu ili mje mwakatae, mwatie ushirikinani hawa. Ameandika aya wa inshaa kataba, anasema na mtu akitaka anaweza kuandika aya hii, sio lazima aandike ile qul huwa alladhi anshaakum. Hata ukitaka unaweza kuandika hii walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim. Linatokeza jitu linasema, unajua zile aya haziendani kabisa wala hazihusiani kabisa na kitu cha namna hiyo. Linajielewa kweli jitu la namna hiyo.
Hatari sana.
Hizi aya zinahusiana sasa na masuala ya meno hapa. Ibnul Qayyim kwa hiyo hajui chochote, ni mshirikina, ni muongo, ni tapeli, kwa sababu kaandika aya ambazo hazihusiani kabisa na hicho kinachohusika hapa. Hapa hawasemi Ibnul Qayyim kwamba ni tapeli, ni mwizi, hawasemi ni mchawi, hawasemi. Ila wanaruka sasa katika yule ambaye alionukuu maneno haya, wanamfuata Yusufu Diwani. Ni watu hapo kwenye manhaji yao. Namalizia ya mwisho hii. Aiwa, namalizia ya mwisho. Haya, qala al-Khallalu, akasema Khallalu, hii hapa ilaju liusri alwilada, kwa ajili ya mtu ambaye mwenye uzito katika swala la uzazi. Sasa qala al-Khallalu, Khallalu anasema hadathani Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, anasema alinieleza habari hizi nani? Abdallah mtoto wa Ahmadi ibn Hanbal. Qala, anasema hivi Abdallah anasema mtoto Ahmad ibn Hanbal anasema raaitu abi, nimemuona baba yangu, kwa maana nimemuona Ahmad ibn Hanbal yaktubu lilmar'ati idha asara alaiha wiladatuha, anasema anaandika, nilimwona baba yangu anaandika kumwandikia mwanamke pindi ambapo uzazi wake unapokuwa mgumu. Fi jamin abyadi, anaandika katika sahani jeupe. Abdallah anasema mtoto Ahmad ibn Hanbal, nilimuona Ahmad ibn Hanbal kwa macho yangu nimemuona anaandika. Tena au shay'in nadhif, akikosa sahani anatafuta kitu safi anaandika. Kama vile mimi sitaki kuandika kwenye karatasi, nachemsha yai nalimenya, kisha naandika katika yai, kitu halali na safi kabisa, wala hakina shida.
na safi
Yaktubu haditha Ibn Abbas, anasema niliona anaandika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Alikuwa anaandikaje? La ilaha illa Allahul halimul karim subhana rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin kaannahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min naharin balagh kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Anasema niliona anaandika hivyo. Lakini tariqatun ukhra, njia nyingine. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema nani? Salafi uchwara Ibn al-Qayyim. Anasema kitabun akhar lidhalika, kuna maandishi mengine kwa ajili ya tukio hilo la mtu mwenye uzazi wa tabu.
Yuktabu fi inai nadhifin, huandikwa katika chombo safi. Sawa, huandikwa nini? Idha samau nshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa tashrabu minhu alhamilu, alafu atakunywa mama mjamzito. Wa yurasha ala batniha, alafu hurashiwa yale maji katika tumbo lake. Yusuf Diwani akifanya hivi mshirikina, Ibnul Qayyim akifanya hivi ndio sunna na ndio utaratibu ambao unaotakiwa katika manhaji sawa sawa. Mnawaelewa hawa watu jamani? Haya anafanya Ibnul Qayyim, shekhe wa kisalafi uchwara. Inakuwa wakati anafanya shekhe wa kisalafi uchwara ni sunna na ndio manhaji iliyonyooka.
Sawa sawa.
Akifanya matendo haya haya Yusufu Diwani, mshirikina, mchawi. Jamani, kuweni na insafu. Jamani, nyinyi ambao mnaumwa, mna matatizo ya aina mbalimbali, njooni tuwafanyieni tiba. Achaneni na hawa wahuni. Hawa wahuni hawa wanajua kazi wanayoifanya. Wallahi, kuna wengine wanajua kabisa kwamba hichi tunachokifanya hapa hakuna hata chembe ya ushirikina, wanajua dhahiri kabisa, lakini basi tu wanafanya kufanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu ndio utaratibu huu unawaingizia hela.
Ameamua.
Wakifanya hivyo wanaonekana wanafanya kazi ya kumparamia paramia kila mtu, basi hela zinaingia. Sasa Ibnul Qayyim shirikina hilo kwa mujibu wa hawa masalafi uchwara. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni nafikiri tumewaelezeni sasa namna ya matibabu ya kujitibia kwa mujibu wa hawa jamaa namna ambavyo walivyosema.
Hatari.
Kwa hiyo twende sambamba, ukiwa unaumwa njoo, tiba zipo. Maradhi ya aina yote tunajua, si al-amrad, maradhi ya kibaiolojia. Tunafahamu sisi maradhi yanatokana na hasad, tunafahamu sisi maradhi yanatokana na vijicho, tunafahamu maradhi yanatokana na uchawi, tunafahamu maradhi yanatokana na masi za kishetani. Yote tunajua namna. Huyo Ibnul Qayyim si ana maneno anasema, tabibu alikuwa bora ni yule ambaye man ya'rif ma dhurru bil insani ziyadatuhu wa man ya'rif ma dhurru bil insani naqsuhu wa man ya'rif ma dhurru bil insani tajammuhu wa man ya'rif ma dhurru bil insani tafarruquhu. Si amesema hivyo Ibnul Qayyim? Tabibu alikuwa bora ni yule ambaye anajua kikipungua nini na nini katika mwili wa mwanadamu ataingiwa katika matatizo, na matatizo hayo yatakuwa ni yepi, lazima huwa unayajua.
Sahihi.
Kikizidi nini na nini katika mwili wa mwanadamu atapatwa na maradhi gani au matatizo gani, na inatakiwa nini na nini kifanyike ili kubalansi kile kilichopungua katika mwili wa mwanadamu, na nini na nini vikishikana vikiungana vinakuletea tatizo, na nini na nini vikiachana vinaweza kukuletea tatizo.
Fanyike.
Huyo ndo tabibu alikuwa bora. Tunajua sisi, tunajua calcium ikizidi inakusababishia nini wewe.
Sahihi.
Tunajua calcium ikipungua inakusababishia nini. Tunajua potassium ikiwa nyingi inakusababishia nini. Tunajua potassium ikipungua unasababishwa, yani unakuwa katika hali za namna gani.
Sahihi.
Tunatambua kwa maana calcium pamoja na potassium zikiachana zikawa kila mmoja inafanya kivyake, wewe unapata madhara gani? Na tunajua vile vile baadhi ya enzimat zikiungana wewe utapata matatizo gani? Kwa hiyo ndo tukishafahamu masuala namna hiyo ni rahisi kutibia. Kwa hiyo usidanganywe na mtu pale kuna ushirikina. Washirikina wa kwanza hawa kina Ibnul Qayyim, kwa sababu ndio marole model ambao sisi tunafuata katika zile njia zao. Hatari sana ndugu zangu, hatari kubwa.
Hatari kubwa.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri.
Allahumma amin. Mimi ni kusihi na nikwambie tu kwamba kipindi hivi vina mambo mawili mrengo wake. Mrengo wa kwanza kabisa ni kukuzindua wewe ambaye umejigubika katika genge la hili la usalafi uchwara. Kwanza kabisa uache akili yako huru, fuatilia hizi klipu zetu kwa kuacha akili yako huru, utapata kitu kikubwa kitakachokusaidia.
Huru sah.
Kinaweza kisikusaidia leo, lakini kesho kikawa kina faida kubwa katika maisha yako, lakini na sio maisha tu, lakini hata jamii yako ambayo inakuzunguka umekwisha hangaika nayo, umeshaihangaisha sana. Ipo siku unaweza ukawaambia ukweli, jamani, sisi tulipokuwa hatukuwa sehemu sawa sawa, sawa sawa ni hii, lakini hiyo inakusaidia nini? Kufuatilia taratibu hizi na klipu hizi, ikiwa umeacha akili yako huru. Na kubwa ni kujitibia. Ndugu yangu, unapokuwa unaumwa hakikisha unachukua hatua za kujitibia. Wewe ambaye cha kushangaza ukitakuja kama jamani ni wana shida, ye anasema matibabu kutaja jina kwa shekhe tayari mshirikina, lakini wakati huo anakwenda kutaja jina hospitalini.
Haitoshi, anatolewa damu yake, hajui inapokwenda ni wapi. Haitoshi, anachukuliwa haja ndogo inapelekwa, hajui inapelekwa wapi. Anachukuliwa haja kubwa, hajui inapelekwa wapi. Yote haya yanachukuliwa kwake mwenyewe, hasemi huu ni ushirikina.
Ushirikina.
Lakini kija shekhe kwa bwana, nenda kaita kitu fulani, tayari umekuwa ushirikina, ndio umeanzia hapo. Jamani, tuzinduke, tiba lazima ifanyike, tiba kutokana na namna ya maradhi ulionayo, na fuata taratibu daktari anakuambia, sababu ndiyo njia sahihi kabisa ya kutibia maradhi uliokuwa nayo. Cha msingi tu pita njia zile ambazo alikuelekeza daktari, utafanikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukifanya vya kwako wewe, maana yake utakuwa unabaki na maradhi, na Mwenyezi Mungu atakuona mtu mpumbavu na umejidhuru wewe mwenyewe makusudi, na utawajibika. Kuja kuwajibika kwake, maana yake ni wewe unakwamba ushapewa njia taratibu na namna ya kufanya, wewe unang'ang'ania vyako vya hovyo hovyo, utawajibika tu. Asiyofanya kwa kutii atashurutishwa. Ndivyo namna mambo yalivyo. Kwa mimi nikwambie ndugu yangu, unapoumwa tafuta tiba mahala zilipo, na unaweza ukaona bana, nyinyi mnaosema ndo haswa mnaweza kunitibia maradhi yangu. Wewe cha kufanya, chukua namba hizo hapo, tupigie, tutakusikiliza, tutakushauri, tutakupa mwongozo uliokuwa sawa sawa kwa namna ya kuweza kujinasua dhidi ya mtihani mzito ambao huenda Allah amekupa, na huenda kuja kwetu sisi ndio mahala Mwenyezi Mungu amekusudia uweze kuondokana na mtihani wa maradhi uliokuwa nayo biidhnillah. Subhanallah, mimi ni kheri nyingi. Sasa kumbuka kama kipindi hichi ni habari zenu tunazo.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ni tawi la Ukatoliki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikupeni dondoo pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 9 pia tutakuwa na dua rasmi kabisa, nayo pia itakuwa na vipengele vitatu kama ilivyo kawaida. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni maalum sana kwa wale watu ambao wana madeni sana, wanadaiwa sana sana sana, kiasi ambacho wanakosa amani. Kila dakika kaja mtu hodi hodi kutaka deni lake. Hawa sasa inshallah tutasema na Allah kwa ajili yao biidhnillah, ili Mwenyezi Mungu awape asbabi mbalimbali za kuweza kulipa madeni ambayo yanayowakabili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kipengele cha kwanza katika dua ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 inshallah tukiwa hai na salama. Lakini kipengele cha pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala kitakuwa kwa wale ambao wao wanadai. Yani cha kwanza kilikuwa wale wanaodaiwa, lakini kipengele cha pili ni kwa wale ambao wanadai. Watu wengi wanawadai ila hawajawalipa, au wanadai kampuni, wanadai serikali, wanadai mtu kwa mtu, lakini halipwi madeni yake. Insha Allah, hii ni dua mujarrab kabisa ambayo tutakuja kuifanya kwa ajili yako mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jambo la msingi ni wewe kufanya usajili mapema. Watu 350 ni wachache sana, yani wanakimbia haraka sana kufika katika hiyo hisabu. Na kipengele cha mwisho ni maalum kwa ajili ya wagonjwa, hiki hatutakiacha katika kila pati yetu. Kwa hiyo kama unataka na wewe kuwa katika orodha hii, fanya haraka biidhnillah, mambo yaweze kwenda vizuri. Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu, kheri zitapatikana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.